Kwingineko, polisi wamewakamata washukiwa watatu na kunasa zaidi ya kilo 200 za bangi yenye thamani ya shilingi milioni 6 kufuatia operesheni maalum ya kupambana na dawa za kulevya katika eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Washukiwa hao walikamatwa wakisafiri kwa trela kutoka Uganda kuelekea Mombasa baada ya wananchi kutoa taarifa kuhusu mtandao wa kimataifa wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Tazama.
Polisi wamewakamata Mohamed Omondi, Lilian Achieng na Patrick Wambua wakiwa na magunia matatu ya bangi ndani ya trela kando ya barabara kuu ya Mombasa na Nairobi.
Tulipata hint kwamba kuna lori inatoka Kampala mpakani ikikuja,
Polisi wamesema mmoja wa washukiwa, Lilian Achieng, alikuwa akifuatiliwa kwa muda mrefu na amekuwa akiepuka kukamatwa na kutumia vitambulisho bandia. Wakati wa kukamatwa kwake, maafisa walifanikiwa kupata kitambulisho chake halisi cha kitaifa baada ya kutoa majina ya uongo wakati wa uchunguzi.
ambaye tumetafuta huyu mama kwa muda mrefu, ametafutwa ikawa hata hawezi patikana Mombasa hii, lakini kwa leo tumepata hiyo na tukaarrest yeye.
Uchunguzi umebaini kuwa trela hiyo imekuwa ikifuatiliwa tangu Uganda kupitia Thika kabla ya kuelekea Mombasa. Njia hiyo inadaiwa kutumiwa mara kwa mara na wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaoficha bangi katika magari ya kibiashara yanayosafirisha mizigo.
Unajua malori wanafikiria kwamba hatuwezi kusearch malori. Tuna search hata malori, kila kitu ambaye inapita barabara saa hii.
Washukiwa hao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central.